Bwana wabariki sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ningeomba tuweze kuinuka, tuweze kuanza ushirika siku ya leo. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu, ni wewe unastahili sifa na ibada kila wakati. Tunakuabudu Bwana siku ya leo, tunasema wewe ni Mungu wetu, tunakiri hivyo na kusema unastahili. Baba, unazidi kutuongoza katika haya maisha ili tuelekee ukamilifu. Tunajua tunaishi katika yale majira ambamo utanyakua kanisa lako na kuliondoa hapa ulimwenguni liende katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Na hivyo basi unahitaji kuwa na waaminio ambao ni wakamilifu, ambao wanaonesha sura na utu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unafanya hivyo kupitia neno lako Bwana. Tusaidie kujisalimisha mbele yako Bwana ili kusudi uweze kutimiza jambo hili. Ninaomba kwa sababu ya damu ya mwanakondoo uoshe dhambi zetu na hatia na makosa na kila kitu ambacho ni kinyume na utakatifu. Na Mungu wetu, fanya kila mmoja wetu aweze kuwa mwenye haki wakati anasimama mbele yako, wakati anatembea. Asante Baba, ninaomba siku ya leo unene nasi kupitia neno lako, unene na moyo wa kila mmoja wetu. Bwana, utuinue kiroho, utunyoshe mahali ambapo tunahitaji kunyoshwa. Jibu maswali yetu Bwana, tupatie msaada, tupatie maelekezo. Wale wagonjwa, ninaomba Bwana uweze kuguza miili yao na kuondoa maradhi yote. Tunaungama ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Tekeleza uponyaji huo katika mwili wa kila mmoja wetu. Asante Baba, ninaomba mapenzi yako makamilifu yatendeke miongoni mwetu. Uweze kuondoa nia zetu na nia ya Kristo ikashuka juu ya kila mmoja wetu. Asante, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Warumi 7. Warumi 7. Tusome mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Nasema hivi: kwa maana najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniondoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Bwana aongeze baraka kwa neno lake. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea jambo hili, utawala wa nafsi juu ya mwili. Ni kusema nafsi ndio inatakiwa kutawala mwili, na kama vile ambavyo huwa tunasema tuna asili mbili, we have a dual nature. We have a dual nature, tuna asili mbili. Paulo anasema mahali fulani ya kwamba ingawa utu wetu wa nje unazidi kuchakaa, yani kuzeeka, mambo haya yote, tuna utu wa ndani ambao unazidi kufanywa upya kila wakati kufanana na Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna utu wa ndani, na hiyo ni nafsi yako, na kuna utu wa nje. Kuna utu wa ndani na utu wa nje. Kuna nafsi na kuna mwili, na pia kuna roho. Na kuna pambano baina ya ule utu wa ndani, ile nafsi, na mambo ya mwili. Pana pambano kubwa sana baina ya maeneo haya, kwa sababu mwili ni wa hii dunia, mwili ni mavumbi, Mwili ni sehemu ya hii ardhi, na ndio sababu mwili unapenda mambo ya dunia, kwa sababu ni sehemu ya ardhi, unapenda mambo ya ardhi. Mwili unafikiria juu ya chakula na mavazi na malazi na motokaa na mambo hayo yote ambayo yametokana na ardhi. Mwili unapenda mambo hayo. Ni mwili wa kilimwengu. Lakini kuna nafsi mle ndani ambayo ni chembe ya Mungu. Na hiyo nafsi ndiyo wewe, hiyo nafsi ndiyo tunaita aidha mwana wa Mungu ama binti wa Mungu. Nafsi. Na inamaanisha hivi, katika muaminio kuna Yakobo na kuna Esau ndani ya muaminio. Yakobo alikuwa ana hamu sana ama ana shauku sana kupata ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Esau hakuwa na hiyo haja. Yeye alikuwa anajali mambo ya kimwili ya kumsaidia saa hiyo, apate chakula saa hiyo, aridhike, aende zake bila kuzingatia mambo ya uzima wa milele. Lakini Yakobo alikuwa daima anatafuta mambo ya uzima wa milele, na alikuwa anatafuta mambo hayo kwa kila njia bila kujali ile gharama ambayo itatumika wakati anatafuta mambo hayo. Na hivyo ndivyo muaminio alivyo, ya kwamba mwili wako ni Esau. Mwili unapenda mambo ya ulimwengu, lakini ndani yako na ndani yangu kuna nafsi. Hiyo nafsi ni Yakobo, na hiyo nafsi inapenda mambo ya Mungu. Nafsi hiyo inatafuta mambo ya Mungu, lakini mwili unakuwa ni kikwazo wakati unatafuta mambo haya ya kiroho. Mwili unakuwa ni kikwazo. Ndio maana ninaongea juu ya utawala wa nafsi juu ya mwili, kwa sababu vile ujumbe unatuonesha, vile Biblia inatuonesha, hatutakiwi kuongozwa na mwili. Paulo anasema ya kwamba tukiongozwa na mwili mwisho wake ni mauti, lakini tukiongozwa na Roho mwisho wake ni uzima na amani. Biblia inasema hivyo, hatutakiwi kuongozwa na mwili. Kwa hivyo una asili mbili, una asili ya kiroho, kuna ule utu wa ndani, na una asili ya kimwili. Asili ya kimwili inapenda dhambi, inapenda mambo ya ulimwengu, na asili ya kiroho inatafuta Mungu kwa kila njia. Waamini wako hivyo. Kuna Yakobo ni nafsi, kuna Esau ni mwili. Mmoja anataka mambo ya kiroho, hiyo sehemu nyingine mambo ya ulimwengu huu. Na kuna jambo ningetaka kusema hapa. Adui yako mkubwa sana sio yule mtu mwingine. Najua waaminio mara nyingi unaona ndugu wako katika ushirika kanisa kama hili, lakini anachukua ndugu fulani kuwa ni adui yake. Unaona dada anachukua dada fulani mahali pengine ya kwamba huyo ndiye adui yake. Na hiyo inaonesha kutokuelewa, inaonesha kutokuelewa, kwa sababu huwezi kusema yule ndugu ndiye adui yako, ama useme yule ndugu ndiye anazuia wewe kuendelea katika mafanikio ya kiroho. Hiyo sio kweli. That is not the truth. Ndugu mwingine si yeye anazuia uendelee katika mafanikio yako. Na ni vibaya sana wakati watu wanakuwa na hard feelings. Yaani mtu anakuwa na kinyongo, feelings kidogo kidogo hapa, mmoja dhidi ya mwingine, ni kosa kubwa sana, na hiyo itakufanya ukose kuendelea. Ndio sababu Biblia inasema wakati ambapo unaenda kutoa matoleo pale, na kisha ukumbuke ya kwamba kuna mmoja ambaye ana jambo dhidi yako, basi uache yale matoleo. Ni kusema hata uache kuomba na uache kusifu Mungu na yale mambo mengine ambayo tunajua ni matoleo ya kiroho, ni dhabihu za kiroho. Mambo hayo uyasimamishe yote, uende utafute yule ili muweze kuyanyosha. Tafuta yule ndugu, tafuta yule dada, muweze kunyosha mambo hayo. Hivyo ndivyo neno linakutaka ufanye. Na mara nyingi watu wanapuuza hayo, na hizo ni kanuni za msingi sana za neno la Mungu, ya kwamba unaenda pale kutoa matoleo na kuna ndugu analalamika ama dada analalamika kwa sababu kuna jambo umemtenda. Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi kupokea dhabihu yako, lazima urudi kwa yule ndugu ama dada aliye na malalamiko juu yako, uweze kunyosha jambo hilo, na usipuuze na kulifagia liende chini ya mkeka. Don't sweep it below the carpet. Kwa sababu unajua muda kwenda sana hauondoi dhambi. Dhambi inaondolewa na jambo moja, na hiyo ni kutubu, na inaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unajua kuna jambo ambalo unafaa kusahihisha, usilipuuze kwa sababu halitaenda lenyewe. The thing will not go of its own. Ati hilo jambo baada ya muda litaenda lenyewe, haliwezi kwenda. Ni lazima uchukue hatua ya kwenda kurekebisha.
Mara nyingi tunasema shida yangu ni yule ndugu, shida yangu ni yule dada. Hiyo sio kweli. That is another lie. Shida yako ni wewe, shida yangu ni mimi. Tuweze kuelewa jambo hilo. Shida yako sio yule ndugu mwingine ama yule dada mwingine. Your carnal nature is your greatest enemy. Na hiyo ndio sababu, hebu tuseme hivi, wakati unajaribiwa na jambo fulani ambalo liko nje yako na hilo jambo linakushinda ama linapata mamlaka juu yako, inaonyesha hivi, ili ujaribiwe na kitu ambacho kiko nje yako na kiweze kukushinda, ni kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho kinakubaliana na lile jaribu. Kuna kitu ambacho kinakubaliana na kile ambacho kiko kule nje ambacho kinakujaribu. Kuna kitu kinaambatana. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kinatamani hilo jambo la kilimwengu. And that is the real issue. Hebu tusome ujumbe hapa, tusikie vile ndugu Branham anavyosema mwenyewe. Anasema ya kwamba yeye ndiye adui yake yule mkubwa. Ujumbe huu unaitwa Perfect Strength by Perfect Weakness, kupata nguvu kamili kupitia kamilifu kupitia udhaifu mkamilifu. Ningetaka usikie anavyosema hapa katika ujumbe Perfect Strength by Perfect Weakness, aya ya mia, si ya mia, lakini ya 99 mpaka 100. Nabii anasema, I have often said, daima nimesema, the greatest enemy I got is William Branham. Sikia, ikiwa nabii anasema adui yake mkubwa, na huu ni ujumbe ninasoma, Ikiwa nabii anasema adui yake mkubwa ni William Branham, mbona wewe unasema ni ndugu mwingine? Mbona usiongee kama nabii? Nabii anasema adui yake mkubwa sana ni William Branham, lakini wengi wetu tunasema ni yule ndugu ama ni yule dada ama ni yule mtu. And that is not true. Kama nabii anasema adui yake mkubwa sana ni William Branham, hata wewe adui yako mkubwa ni wewe, adui yangu mkubwa ni mimi mwenyewe. The greatest enemy I got is William Branham. Nabii anasema adui mkubwa sana ni William Branham. He is the one that gets in God's way. Yeye ndiye anasimama katika njia ya Mungu. Mungu anataka kufanya jambo, William Branham anasimama katikati. Na hapa akiongea juu ya William Branham, anaongea juu ya huo utu, ama tuseme ule utu wa nje wa kimwili ambao unapingana na Mungu daima. Sijui ni wangapi wanaweza kusema amina ya kwamba adui yako ni wewe. Can we be honest? Na tuseme ya kwamba adui yako ni wewe, sio yule ndugu mwingine. Na tusiwe na hii desturi ya kulaumu yule ndugu ama yule dada na kusema nimekosa kufanikiwa kwa sababu ya huyu ndugu ama dada. That is not an honest profession. It's not an honest confession. Hiyo si kweli. William Branham anasema yeye ndiye adui yake. He is the one that gets in God's way. Yeye ndiye anasimama katika njia ya Mungu. He is the one that gets lazy. Na yeye ndiye anazembeka. He is the one that gets to a place sometimes where he thinks he can do something about it, and when he does, that shows God right out of the picture. Ni yeye ndiye anafika mahali anaona kuna kitu anaweza kufanya, kujifanyia mwenyewe bila Mungu, na wakati anajaribu kufanya hivyo inamuondoa Mungu katika picha. But when I can get rid of that guy, not the other guy. Kama ninaweza kuondoa huyo mtu, si kuondoa ndugu mwingine ama dada mwingine, uondoe huyo mtu ambao ni wewe. If when I can get rid of that guy, kama ninaweza, wakati ninaweza kumuondoa huyo mtu, when I get to a place that is out of the way, nifike mahali ambapo ameondoka njiani, then God can come and do things that William Branham knows nothing about. Basi Mungu anaweza kuja na afanye mambo ambayo William Branham hajui. Na ile sababu inafanya tusiendelee na Mungu ama tusione mambo makubwa ya Mungu si kwa sababu ya yule ndugu ama yule dada, ama kwa sababu Mungu ameshikilia mambo mengine. God is not withholding. Anasema ni kwa sababu tunasimama katika njia yake na utu wetu wa kimwili. Our carnal nature is standing in the way of God doing great things. Na ni vizuri kujua hivyo, na tujue hivyo katika ngazi ya mtu binafsi, at individual level. Najua mara nyingi wakati tunasema sisi kama kanisa, oh, unajua tunataka tuone Mungu akiwa. Ngoja kwanza, kabla ya kusema tunataka, umesimama wapi kama mtu binafsi? Utu wako wa kimwili umeondolewa, kwa sababu utu huo ndio unazuia Mungu aweze kufanya kazi.
Let us not talk corporately all the time. Ati tuongee tukiwa kijumla kila wakati. Wewe umesimama wapi? Nabii anasema wakati mtu anajiendesha kwa njia isiyofaa, anakuwa hata mzigo kwa kanisa la Mungu aliye hai. He becomes a liability to the body of Jesus Christ. Wewe kama mtu binafsi. Anasema hivi, but when I can get rid of that guy, nikimuondoa huyo mtu, then I get to a place that is out of the way, nifikie mahali ambapo huyu mtu ameshaondolewa, then God can come over and do things that William Branham knows nothing about. Basi ninaweza kufika mahali nifanye mambo ambayo Mungu afanye mambo ambayo William Branham hayajui hata kidogo. That is when God can use you. Huo ndio wakati Mungu anaweza kutumia. That is when he can use any of you. Hapo ndipo anaweza kutumia yeyote. He can use anybody when we get out of the way. Nabii anasema Mungu anaweza kutumia yeyote wakati ambapo tunaondoka njiani, na kile anasema kuondoka njiani ni ule utu wa kimwili uweze kuwekwa chini ya mamlaka. But as long as we got ourselves in the way, then we cannot. Ili mradi sisi ndio tuko njiani, hakuna kitu kinawezekana. Anasema hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuone vile nabii anasema ili tuwe honest, tuwe na unyofu, tuweze kujua ya kwamba ili ukose kuendelea kiroho ni kwa sababu yako mwenyewe, ni kwa sababu yangu mwenyewe. Maana kuna ile asili ya kimwili. Na wakati jaribu linakuja kwako na linakuangusha, ni kusema ndani yako kulikuwa na kitu ambacho kinakubaliana na lile jaribu. Kwa mfano, wakati Daudi alisimama na akaanza kuona yule mke wa Uria pale akioga mwili, japo nabii anasema yule mwanamke alifanya hatia kwa sababu hakurudisha pazia, lakini hiyo huwezi kumsafisha Daudi. You cannot justify David. Useme ya kwamba Daudi hakuwa na hatia, ni yule mwanamke alikuwa na hatia peke yake. Kwa sababu wakati alianza kuangalia uchi wa yule mwanamke pale, ni nini hiyo ilikuwa ndani ya Daudi akasema aletewe yule mwanamke? Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na tamaa. There was lust in David. Na hiyo ndio sababu wakati jaribu linaletwa likiwa nje, kuna kitu kingine ambacho kiko tayari kuungana na ile jaribu. The thing was in him. Alikuwa na tamaa ya mwili na hiyo tamaa ikamwangusha. Huwezi kulaumu yule mwanamke peke yake useme ya kwamba yeye ndiye hakurudisha pazia. Maybe she was unconscious of that. Labda hakujua kuna watu katika mazingira ambao wanaweza kuwa wanatazama. Daudi wakati aliona uchi wake akaanza kutamani, ni kwa sababu kulikuwa na tamaa isiyofaa katika maisha yake. Shida yake ilikuwa ndani yake. Naona jambo hilo. Hangejisafisha na kujiondoa pale. He could not, I mean, hangefika mahali ajipendekeze aseme ya kwamba yeye hana shida. Alikuwa na shida na ilikuwa ndani yake. Angalia mtu kama Akan. Mungu amesema wakati mnaenda kupigana na ule mji, msichukue chochote, muangamize kila kitu hata mali yao, na msitamani chochote ambacho mtaona katika kambi ya watu wa Yeriko. Lakini wakati wameenda pale, yeye akaona kipande cha dhahabu na akaona nguo kutoka Babeli. Na unajua nguo kutoka Babeli, unajua Babeli siku ya leo ni Katoliki na Agano la Kale ni kivuli, eh? Ikiwa ni Babylonian garment, inamaanisha kwamba umejivika kanuni za imani za Katoliki siku ya leo, kitu ambacho Mungu amekuonya usifanye hivyo. Na kama ni dhahabu, ni kusema ya kwamba unaendea mali ya ulimwengu saa hii. You are going for the things of the world, kama Wapentekoste, kupanda mbegu uweze kuwa tajiri. Na Akan alikuwa ni mtu aina hiyo. Mungu amesema expressly, msichukue chochote kutoka Jericho. Lakini wakati aliona hii dhahabu na akaona nguo, alivutiwa sana. Shida haikuwa ni dhahabu ama ni ile nguo hasa, ilikuwa ni tamaa iliyokuwa ndani yake. Jaribu limewekwa pale, lakini alikosa kulishinda kwa sababu alikuwa na tamaa ya mambo ya ulimwengu ndani yake. Kwa hiyo shida ya Akan ilikuwa ndani ya Akan. Na hiyo shida ilikuwa ndani yake ilikuwa ni tamaa kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Wakati maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba kupenda fedha ni chanzo cha maovu yote, Biblia haikusema fedha zenyewe ni uovu. Money is not evil. Kwa sababu pesa ni kitu ambacho hata hakiko hai, ni makaratasi na noti na nini. How can it be evil? It is dead, inanimate.
Lakini Biblia inasema kile ambacho ni chanzo cha maovu ni kupenda fedha. Kwa hivyo kitu hapa sio pesa, ni tamaa ya pesa. Na hiyo tamaa iko na wapi? Haiko ndani ya pesa, iko katika maisha ya watu. Iko katika maisha ya watu. Kwa hivyo unaweza kuona watu ambao wamewahi kuangushwa na jambo hili ama jambo lile, ni kwa sababu hiyo tamaa ilikuwa ndani yao. Na unaweza kujikagua uone ni nini iko ndani yako ambayo inakuletea shida. Kwa sababu nabii anasema mahali ulipo na udhaifu, shetani atajaribu kupiga mahali pale kila wakati. Nikasema wakati mwingine kama wewe ni mtu wa hasira, hiyo ndiyo atatumia ili kukuangusha kila wakati. Useme maneno yasiyofaa katika hasira, ufanye kitu ambacho hakifai katika hasira. Na nabii anasema ukijua kuna mahali pana udhaifu, hapo ndipo unakinga kila wakati. You have to keep that place covered all the time, kwa sababu hapo ndipo shetani atapiga na kupiga tena. Sijui ni kwa nini, kwa mfano ukiwa na jeraha kwa mguu, wakati unatembea unapata unajikwaa kwa jiwe, na hilo jiwe linapiga jeraha tu, damu inaanza kutoka tena. Mimi nimewahi kuwa na hilo jambo mara nyingi. Na nabii anasema mahali ambapo una udhaifu, hapo ndipo shetani anatafuta kukupiga punch kila wakati. Na si hivyo tu, ila nabii anasema shetani ana hiyo haki. He has a right to punch that weakness. Ndio sababu lazima ukinge mahali pale kila wakati. Shida ya mtu iko ndani yake. Na wakati unapata ushindi dhidi ya hilo jambo, basi unapata mafanikio makubwa sana ya kiroho. Shida ya Samsoni ilikuwa ndani yake. Kila akiona mwanamke mrembo anataka kumchukua. Kwa sababu shida ilikuwa ndani yake, na hiyo shida ndio ilimuongoza hatimaye akaweza kukatwa nywele zake na akang'olewa macho kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa ndani yake ya kimwili ambayo ilikuwa inamuongoza. Kwa hivyo shida yako iko ndani yako. Kuna waaminio walio na wivu. Yaani akiona mwaminio amepata mafanikio haya ama yale, unaona kutoka siku hizo, kutoka wakati huo, the countenance toward the other brother changes. Yaani ile hali ya uso kumwelekea yule ndugu mwingine inaanza kubadilika. Hakuna kutabasamu tena. The smile is gone because my brother there has succeeded in a certain area. And we need to be honest. Na haya mambo yako ndani ya watu. And we need to overcome that. Tunahitaji kuwa na ushindi dhidi ya mambo hayo. Huwezi kusema kuna mwingine ameweka jambo hilo ndani yako. That thing is in it. Hilo ni jambo ambalo ulijipata nalo, na hiyo ni sehemu ya majitu Anakim walio katika nchi ya ahadi, ambao tunahitaji kuweka chini ya miguu yetu ili tuweze kumiliki nchi ya ahadi. Mungu hawezi kuachilia waaminio wafanya mambo makubwa ya mvuto wa tatu na mambo kama hayo kabla ya kujitwalia tabia ya Kikristo, kwa sababu hiyo tabia ndio inaweka mambo ya mwili chini ya mamlaka. Mungu hawezi kubali watu wasio na character, yaani hawajajitwalia tabia ya Kristo, wameushinda mwili, waweze kuwa na mamlaka kama hayo, kwa sababu watafanya kama Yohana na Yakobo. Watu wanakataa ujumbe, acha tulete moto tuangamize. Ama Elisha anaangamiza watoto. Mungu hangetaka watu wafanye mambo kama hayo. Mambo yale tunasoma pale yalikuwa ni kielelezo kwetu, ili sisi tujue namna ya kujiendesha. Ikiwa kuna wivu ndani ya mwaminio, usiseme kuna mtu aliweka huo wivu. Ni jambo ambalo ulizaliwa nalo na unahitaji kushinda hilo jitu liweze kuwa chini ya miguu yako. Kuna wengine wanataka kusifiwa. Hiyo hamu ya kutaka kusifiwa haikuwekwa ndani yako na mtu mwingine. Ni jambo ambalo ni sehemu yako kwa sababu ya kuzaliwa mara ya kwanza. It comes through the first birth. Nataka kusifiwa. Na kama tunakuja kwa mkutano, tunaanza kutaja majina ya watu, labda tumekuwa na shughuli ama mikutano, sasa ni thanksgiving, yani appreciation. Tunasema tunataka kushukuru hawa, walikuwa idara hii, walikuwa hawa walifanya hivi, huyu alikuwa idara hii, alitusaidia sana hapo. Alafu kwa bahati mbaya sasa wewe jina lako halitajwi, sasa unakuwa na kinyongo sana na yule ambaye alikuwa anatoa shukurani. Because there is ego in you. Kuna ile hamu ya kutaka sifa ndani yako, even though it is unstated. Hata kama haijasemwa, ukweli ni kwamba inalala mle ndani. Na ni jitu ambalo unahitaji kuweka chini ya miguu yako. Najua hili neno Waaminio wengi wako na roho ya Jehu badala ya kuwa na roho ya Elisha. Jehu angeweza kuangamiza Yezebeli, na Yezebeli mfano wa madhehebu, lakini baadaye alitengeneza sanamu yeye mwenyewe. Lakini Elisha alisimama mahali pa nabii. Hasa ujumbe haukuletwa hapa ili uweze kuwa na upango wa kuangamiza madhehebu, ingawa lazima tusimame dhidi ya kanuni za imani za madhehebu. Lakini kwa kweli wakati Mungu analeta ujumbe, alileta ujumbe aweze kukunyosha wewe. The message is to shape you as a son and daughter of God to fit in the building. Ni kama yale mawe yanatolewa kware, lazima yachongwe kwanza kabla ya kuingia katika mjengo. Na kusudi kubwa la ujumbe ni kunyosha kila mmoja wetu aweze kuingia katika mjengo wa Mungu. Maana maandiko yanasema sisi tu mawe yaliyo hai. We are lively stones or living stones. Ni mawe yaliyo hai. Na nabii anasema wakati neno linaletwa, anasema ndicho kile kifaa, it is an instrument. Ndicho kile kifaa Mungu anatumia ili kuchonga haya mawe yaweze kuingia katika mjengo. Hilo ndilo kusudi la neno. Sio kutupatia roho ya Jehu ya kwamba unaweza kuangamiza madhehebu lakini baadaye utengeneze dhehebu lako. Huo sio ushindi hata kidogo. Ushindi ni wakati ambapo mwili unawekwa chini ya mamlaka yetu na mwili haukutawali tena. Angalia watu wa dunia siku ya leo. Nabii anasema mtu akiangalia jirani yake na labda aone ya kwamba amepaka nyumba yake rangi fulani na yeye anapaka. Nabii anasema hiyo roho inaitwa emulation. Unataka kufanya kama yule mwingine ama kompyuta, na ni pepo. Na anasema ya kwamba emulation inamaanisha ni roho ya mashindano. Roho ya mashindano. Na mara nyingi unaipata pia miongoni mwa waaminio. Najua hata tunapokuja hapa kanisani hatuji hapa fashion show ati kuonesha nimevaa nguo aina gani. Hatuji hapa kwa sababu ya fashion show. Tunakuja hapa ili tuweze kutengenezwa na neno la Mungu, tufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Ili Yesu Kristo akikuangalia anajiona ndani yako. Anaona uvumilivu wake, anaona imani yake, anaona subira yake, anaona maarifa yake, anaona kimo chake ndani yako. Hatuji hapa kuja kuonesha tumevaa nguo aina gani ama mafanikio. We are not here for vain glory. Tuko hapa ili Mungu aweze kutunyosha na tuweze kuwa na unyofu wa moyo. Tuweze kuwa na unyofu wa moyo. Sasa unaona mtu anapaka kama ni vipandio stairs, ama tuseme vipandio vya kuingia katika nyumba, akipaka rangi fulani, nabii anasema hata jirani yake anafanya hivyo kwa sababu anaiga yule. Ni kwa sababu ndani yake kuna emulation, kuna kitu cha kutaka kushindana na mwingine ama kuweza kuwa juu ya mwingine. Najua neno linakunyosha ndugu mpaka unanyenyekea kabisa. Wakati unaongea juu ya yale majaribu matatu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha maisha, wakati mwingine inaingia kwa njia nyepesi sana miongoni mwa waaminio na wasijue. Na hata wakati mwingine inapitia kitu ambacho Mungu anasema hili ni neno. Kwa mfano, nimewahi kusema wakati mwingine mwanamke hatakiwi kukata nywele. Tunajua hivyo. Dada hatakiwi kukata nywele. Wa ulimwengu wanakata kwa sababu wamekaidi neno la Mungu. Lakini dada hatakiwi kukata nywele, ni utukufu wake, kifuniko cha kichwa chake, ni dalili ya kumilikiwa. Mambo hayo tunayasoma katika Wakorintho wa kwanza 11. Lakini shetani anaweza kupitia katika nywele ndefu na akuletee jaribu na liweze kukushinda, kwa sababu anasema wakati mwingine dada anaweza kuwa na nywele nzuri zaidi na afike mahali kwa sababu ana nywele nzuri zaidi na labda wengine hawana nywele nzuri hivyo, ahisi ya kwamba yeye ni wa maana na thamani yake ni ya juu zaidi kuliko wale dada ambao nywele yao sio kama yake. Sasa pride of life, kiburi cha maisha kinapitia pale, na nywele ni Mungu amesema tuweze kuwa na nywele ndefu kina dada, lakini Mungu anaweza kupitia, shetani anaweza kupitia pale na kuletea kiburi cha maisha. Ndio sababu tunatakiwa kuwa waangalifu kwa kila njia, na hata wakati unafanya jambo lolote uangalie uone ya kwamba nia yako ni safi. Your motive is right. Nia yako ni safi. Kuna watu wengine waliweza kupata ushindi dhidi ya mwili na hawakuwa na Roho Mtakatifu. Nabii anaongea juu ya Daniel. Anasema alikaa Babeli kule miaka 68, na hiyo miaka 68 alipata ushindi na hakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Angalia wakati ambapo ilisemekana wale chakula cha mfalme, na yeye hakutaka kitu najisi ama kujichanganya na mambo ambayo ni ya kipagani. Akaomba yeye na wenzake wale mboga tu na wengine wale nyama. Baada ya muda basi wakaguliwe ionekane ni akina nani wana afya. Na ni kwa sababu Mungu ndiye huwa anaongeza baraka. Walipokaguliwa watu wa mboga peke yake walikuwa sawa kuliko watu wa nyama ya mfalme. Unaona? Kwa sababu walikuwa wameshinda tamaa ya nini? Ya mwili. Niwaambia kuna wandugu wengine wako na ulafi. Wandugu wengine ni walafi sana. Nafasi kama hiyo ikitokea hawezi kuiachilia. Ama labda hata kama hakutakiwa kula kile chakula, yeye hataachilia. Atasema Mungu ni Jehova Jire, ni yeye ameleta. Danieli alikataa chakula cha mfalme, na nabii anasema alidumisha ushindi kwa miaka 68 bila ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa mtu ambaye hakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu aliweza kushinda mambo ya mwili, na je kanisa ambalo linajazwa kwa Roho Mtakatifu ni zaidi jinsi gani wanafaa kuwa na ushindi dhidi ya mambo ya mwili? Discipline, kuweza kushinda mwili, mwili uweze kuletwa chini ya mamlaka. Danieli aliweza kupata ushindi dhidi ya mambo ya mwili akiwa kule Babylon, na hata hivyo hakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na siku ya leo nafsi yako nimesema ya kwamba ni Yakobo na mwili ni Esau. Na wakati Esau na Yakobo walikuwa wanazaliwa tumboni, wakati wanazaliwa tumboni mwa mama yao walianza kushindana, na hata Rebeka hakuwa anaelewa kile ambacho kinaendelea. Na ndipo Mungu akamwambia kuna mataifa mawili ndani yako, na yule mdogo, yani yule ambaye anazaliwa nyuma, ni yeye atatawala yule mwingine, yule mwingine atatumikia huyu. Na unajua wakati ulikuja katika hii dunia, mwili wako ndio ulitangulia, sio nafsi. Kwa hivyo Esau alitangulia, eh? Kwa sababu nabii anasema yule mtoto hajazaliwa pale anacheza cheza tumboni. Nabii anasema hiyo ni misuli inacheza kwa vile nafsi haijaingia, lakini inaelea juu ya yule mama. Mwili unatoka na ndipo nafsi inaingia pale. Yakobo anaingia sasa. Sasa yule mdogo ama yule mkubwa, kusema mwili hapo umetangulia, anatakiwa kumtii yule ambaye ni mdogo. Ni kusema mwili wako unatakiwa kuwa chini ya nafsi yako, si wewe kuongozwa na mwili, lakini ni mwili wako kuweza kuwekwa chini ya nafsi yako. Nafsi yako ni sehemu ya Mungu. Nafsi yako ni mbegu ya Mungu. Nafsi yako ndiyo wewe, mwana binti wa Mungu, nafsi yako hiyo, na hiyo ndiyo mbingu na hii ni ardhi. Nafsi yako ni mbingu na hii ni ardhi. Na Mungu analeta neno, kwa sababu kwa muda mrefu tunaenda tukiwa na amnesia, ugonjwa wa kutokujielewa. Mwishowe Mungu analeta neno, unasikia mlio wa tai, unasikia mwaliko, unaamshwa na neno na unaanza kuona jambo tofauti. Ni kama mtu ambaye alikuwa amelala na anaamshwa. Najua jambo la kwanza anaanza kusugua macho. Oh, huu ni ukuta. Sasa unajua network inarudi, eh? Oh, hii ni saa ya ukutani, eh? Ah, hiki ni kikombe. Anaanza kusugua macho, ni kama dawa ya macho. Eye salve. Si kawaida hiyo, mtu akiamshwa mara nyingi anasugua macho. Ni sawa na kupakwa dawa ya macho ili uweze kuona. Na hapa tunaongea kiroho. Sasa anaanza kuelewa kwa sababu ni neno la Mungu linakuamsha. Baada ya kuamshwa na neno na kuanza kufuata neno hilo na kulitii, huwezi bado kuwa na ushindi, japo sasa umeamshwa, kwa sababu panahitajika Roho Mtakatifu ashuke kwanza, achome ile asili ya ulimwengu, achome asili ya ulimwengu na aingie katika nafsi hiyo. Lakini bado ujue wewe ni mtoto wa kiroho, na ukiwa mtoto wa kiroho unahitaji kukomaa mpaka siku moja Kristo akiwa na hatamu aweze kuweka huu mwili wote chini ya mamlaka yake, kama vile Yoshua alifanya kule Yeriko. Wale wafalme wakubwa watano pale, siku moja aliita makapteni wale wameshikwa, wakakanyangwa shingo zao na wale makapteni wa Yoshua kule. Na unajua hata wewe una wafalme watano wanakutawala. Ni kusema five senses of the body, yale unaona na kuguza na mambo kama hayo, mara nyingi yanatawala watu, na hayo mambo yanatakiwa kuwekwa chini yako, yanatakiwa kuwekwa chini yako, chini ya Yoshua. Yoshua ni Roho Mtakatifu, akiwa ndani ya nafsi anatakiwa atawale utu wako wote. Nafsi yako inatakiwa itawale roho yako na itawale mwili wako. Mambo hayo mawili yaweze kuwa chini ya nafsi, nafsi yenyewe ikiwa chini ya Roho Mtakatifu.
Hivyo ndivyo Mungu anataka. Kwa hiyo wakati unaamshwa na neno na unaamka, unahuishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ndani yako kumelala potentials, nguvu ambazo zimelala pale. Na hizo nguvu zikifika utimilifu wake, utaona ilikuwa ni asili ya Mungu ilikuwa imelala. It was divine nature lying there dormant. Asili ya Mungu ilikuwa imelala pale ndani. Sasa wakati inahuishwa na inaanza kutokea, inaanza kutawala. Inaanza kutawala. Wacha nikwambie, ushindi katika haya maisha ni kupata ushindi sio ukiwa nje ya mwili, ukiwa ndani ya mwili. Nimekuambia siku nyingi wale watu wako kuzimu siku ya leo, pale hawajaribiwi tena. Wakati wa kujaribiwa uliisha na wakaanguka mitihani na wakaenda kuzimu, wanangoja hukumu ya mwisho, wawekwe katika ziwa la moto. Na wale wako katika dimension ya sita, wale nao waliondoka hapa wakapata ushindi. Na hawajaribiwi wakiwa pale wanapumzika, wakingoja wakati wa kurejea hapa ili kusudi wachukue mili yao ambayo walijaribiwa wakiwa ndani yake. Lakini wewe na mimi tukiwa hapa sasa ndipo tunajaribiwa, tuko wakati wa kujaribiwa. This is testing time. Ili uweze kupata ushindi sio ukiwa nje ya mwili, ukiwa ndani ya mwili. Mungu alijua mwili ni kikwazo, mwili ambao ulizaliwa katika dhambi, na akajua ya kwamba kama utakuwa mshindi, utakuwa mshindi ndani ya mwili uliozaliwa katika dhambi. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kuna mambo huwezi kufanya ujisaidie. Kutesa mwili hujapata ushindi. Vile Martin Luther alikuwa anajichapa mpaka anazirai akitafuta uzima. Kwa sababu shida ya mwanadamu ni tamaa iliyo ndani yake. Hata sio mwili, ni tamaa iliyo ndani yake. Wakati unaona mtu amechukua sigara na kuwekelea kwa mdomo wake hapa, mdomo hauna shida. Mdomo ni facilitation tu. Nabii anasema there is a demon of nicotine. Kuna pepo ambaye anadai kule nicotine mle ndani. Kwa hivyo kile ambacho kinavuta sigara sio mdomo. Mdomo ni kupitisha tu ile moshi, ule moshi, lakini kile ambacho kinavuta sigara ni tamaa iliyo ndani ya mtu. Hata uzinzi ni hivyo. Uzinzi ni tamaa iliyo ndani, lakini viungo vya mwili vinahusishwa katika kutekeleza mambo ya uzinzi, lakini hilo jambo ni tamaa iliyo ndani ya watu, tamaa chafu iliyo ndani ya watu. Ndio sababu huwezi kuwekea mtu sheria useme ya kwamba kwa hiyo sheria sasa ataokoka. Maandiko yanatuambia ya kwamba hakuna mtu atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kiambia mwanamke ambaye anavaa longi akome kuvaa longi aokoke, hawezi kuokoka kwa sababu amevua longi, kwa sababu si neno ameamini, umemwekea sheria. And maybe she wants to be polite kwa sababu anataka urafiki wako, lakini sio neno ameamini. See that? Hajaamini neno. Huwezi kuokoa mtu kwa matendo ya sheria. Lazima injili ipenye katika moyo wake, imhukumu, iweze kumfanya afanye akate kauli ya kumfuata Bwana Yesu Kristo, ili nao upatanisho wa Bwana Yesu Kristo uweze kumuondolea utu wa kale na azaliwe mara nyingine. That is the true position, brother and sister. Ushindi ni kuweza kuweka mwili chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba mbingu inatawala, the heavens rule. Sio dunia inatawala, ni mbingu inatawala. The heavens rule. Hebu tusome Zaburi hapa, Zaburi 103. Zaburi 103. Ningetaka usikize tunaposoma Psalms 103. Zaburi 103. Tusome mstari wa 19 katika Zaburi 103. Mstari wa 19 unasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Na unajua mbingu ya mwaminio hapa ni nafsi yake. Nimewahi kusema wakati uliopita ya kwamba nafsi yako ni mbingu, kwa sababu hapo ndipo Mungu anashuka kama Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako. Enzi yake katika mwaminio ni nafsi. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ikiwa Mungu anaweka kiti chake cha enzi ndani ya nafsi yako, na kiti chake cha enzi ni nafsi yako, Na yeye mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Kusema Roho Mtakatifu amekuja kwenye enzi yake ni kusema nafsi ya mwaminio, Biblia inasema anatawala vitu vyote. Anatawala roho yako iliyo na hisi tano na anatawala mwili wako ulio na hisi tano, zinaletwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu aliye ndani ya nafsi ambaye ni Mungu. Ili sasa isemekane wewe huongozwi na mwili, unaongozwa na Roho. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba wale wote wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Hawaongozwi tena na mwili, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na ikiwa ni hivyo, inamaanisha sasa yule mkubwa Esau anamtii yule mdogo Yakobo. Mwili ulitangulia wakati ulikuwa unakuja hapa duniani. Japo nafsi ilikuweko katika nia ya Mungu, lakini katika hali ya kuzaliwa mwili ulitangulia na kisha nafsi ikaingia. Sasa lazima nafsi hiyo iweze kutawala mwili. Lazima Yakobo aweze kumtawala Esau, ama Esau atumikie Yakobo. Na hiyo ni kusema ya kwamba mwili uweze kuwekwa chini ya nafsi yako, lakini nafsi yenyewe iko chini ya Roho Mtakatifu. Hujiongozi, nafsi yako iko chini ya Roho Mtakatifu. Na hilo ndilo Mungu anahitaji ili sasa watu waweze kutumia neno ambalo limenenwa, spoken word. Usitamani ati nataka kuhamisha ule mlima na hiyo hasira na ule wivu, na unataka kuhamisha mlima, haiwezekani. Lazima kwanza uweze kushinda huu mwili na tamaa zake zote, na mwili hatimaye uwekwe chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu ndani yako kwa njia kamilifu. Sasa kutoka hapo Mungu anaweza kubali uweze kutawala. Na nabii anasema katika ujumbe ambao unaitwa sikumbuki unaitwaje, lakini The Word Became Flesh. Anasema hivi, kuna kanisa ambalo liko njiani likija mahali ile sehemu utu wa kimwili wa binadamu, the carnal nature, ule utu ambao unakusumbua wa kimwili, anasema hiyo sehemu itaondoka. Na hiyo sehemu ikiondoka, basi Roho Mtakatifu ataingia pale na ajaze kabisa lile pengo mahali ule utu wa kibinadamu ulikuwa. Na anasema kutoka hapo hawa watu wakiongea neno litakuwa linaumba vile wamesema. The word will materialize. Anasema mahali pengine kuna watu ambao watakuja, ni kanisa la Mungu aliye hai, na ambao wakiongea neno litakuwa linaenda kama umeme kutimiza yale ambayo hawa watu wametamka. Lakini ni ile element ya kibinadamu ikiondolewa na hiyo nafasi ijazwe kabisa na Roho Mtakatifu, watu hawa wataweza kunena mambo na hayo mambo wananena yaweze kuwa kitu dhahiri. These things are, the words are going to materialize. Nabii anasema hivyo kwa sababu anasema hivi katika Seven Church Ages, power without character is satanic. Watu wakiwa na nguvu wanaonesha nguvu, lakini hawana tabia ya Kikristo. Anasema hilo jambo ni la kishetani. But power with character is fit to rule. Lakini watu wakiwa na nguvu za kiroho na wako na tabia Bwana Yesu Kristo, wanastahili kuwa na utawala. Sasa kwa sababu tunaongea juu ya mvuto wa tatu, unaweza kuhamisha mlima, unaweza kunena hili jambo litendeke na lile, linahitaji mtu ambaye kwanza utu wake wa ndani unatawala utu wake wa nje, sio mtu ambaye anaongozwa na mwili. Sasa tukisha kusema hivyo, kila mtu anaweza kujikagua aone mahali amesimama. Labda huna uwezo wa kusamehe ndugu yako ama dada yako, na unataka kuhamisha ule mlima, haitawezekana kwa sababu kuna jitu ambalo limesalia. Ili mradi jitu hilo limesalia, hii huwezi kumiliki hiyo sehemu katika nchi ya ahadi. Unahitaji hilo jitu liuawe ili uweze kumiliki jambo hilo. Nabii anasema katika ujumbe, huyu Melkizedeki ni nani? Anasema wakati unahuishwa na Roho Mtakatifu, neno la majira haya linahuishwa ndani yako na Roho Mtakatifu kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Unahuishwa na Roho Mtakatifu, na tokea hapo mwili wako unaanza kutii uzima huo ambao umeingia ndani yako. Anasema hiyo ndio inaonesha utanyakuliwa. Anasema that is the earnest you are going in the rapture. Hiyo ndiyo arabuni ya kuonesha unaenda katika unyakuo, kwa sababu unyakuo mwili utakuwa umetiishwa mpaka umegeuzwa. Lakini tukianza kuona mwili unatii neno hata kabla ya kugeuzwa, tunajua ya kwamba kuna uzima unafanya kazi ndani yako, na ya kwamba hiyo ndiyo arabuni ya kwamba utanyakuliwa. You have the evidence that you are going in the rapture, kwa sababu mwili wako unatii neno, sasa una ushahidi ya kwamba utanyakuliwa kwa sababu mwili wako unatii neno. Siku moja si kutii tu, utageuzwa na mwili hautakuwa na majaribu tena. Lakini kwa sasa tunataka tuone nafsi yako ikiwa imejawa Roho Mtakatifu, ikitawala roho yako ya kibinadamu na kutawala mwili wako. Huo ndio unaitwa ushindi. You must conquer yourself before you conquer anything else. Lazima wewe mwenyewe ujiweke chini ya mamlaka, kwa sababu kama vile tulisoma hapo awali, adui yako ni wewe. Usiseme adui ni yule ndugu mwingine. That is lack of honesty. Hiyo ni kukosa kuwa mwaminifu na mnyofu wa moyo wakati unasema shida yako ni yule ndugu ama ni yule dada. Shida yako iko ndani. Na hiyo ndio tunahitaji tuweke chini ya mamlaka ambayo inaingia ndani yetu. Bila shaka tunajua Zekaria anasema si kwa uwezo na nguvu, ni kwa Roho wa Mungu. Na kwa huyo Roho tuweze kuleta mwili chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anaingia ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tuweze kushinda mwili, uweze kuwa chini ya mamlaka yake. Kiingia katika maombi siku ya leo, mwambie Mungu akusaidie. Ungetaka kuushinda mwili, ungetaka kuweka roho ya binadamu chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu wakati anaingia katika maisha yetu, anaanza kitu kinaitwa alignment. Unajua kabla ya kuingia kuna mambo mengi sana yako yanahitilafiana na Mungu. Very many things are out of joint with God. Kuna mambo mengi sana yasiyowiana na Mungu wakati Roho Mtakatifu hayuko ndani. Lakini sasa wakati anaingia ndani yako, anaanza kuweka alignment. Mahali ulikuwa hii sehemu na hii haingiani na Mungu, hii toothing haingiani na hii, Mungu anaanza kukuweka katika alignment, uwiano na Mungu, na mara nyingi kwingine inaleta maumivu mle ndani. It produces pain many times. Mara nyingi wakati Mungu anakuweka laini inaleta maumivu mara nyingi, but it is for your own good. Inakufaa kwa sababu mwishowe utakuwa kama Bwana Yesu Kristo. Alignment hiyo lazima ifanywe, ifike mahali ule unabii wa William Branham ambao unasema bi harusi atakuwa na nia ya Kristo uweze kuwa amina, uweze kuwa umetimia ndani ya kila mmoja wetu, ya kwamba sasa hivi bi harusi ana nia ya Kristo na anajua la kutenda na neno. Hakuna sehemu yake inahitilafiana na Roho Mtakatifu. Everything is in alignment. Hakuna sehemu ambayo inahitilafiana. Na hapo ndipo tunaweza kuona kazi za Bwana Yesu Kristo zikitendeka ndani ya kila mmoja wetu. Wakati unaenda katika maombi, jikague mwenyewe. Wacha tuwe wanyofu wa moyo, usiseme unakagua ndugu yako. Ni wewe unajikagua. We need to be honest. Shida yako iko ndani yako, yangu iko ndani yako, yangu. Ikiwa tutakuwa tunasema ya kwamba shida niliyo nayo ni kwa sababu ya huyu ndugu ama huyu dada, tuko na roho ya Mafarisayo ambao maandiko yanatuambia walikuwa na hesabu ya kwamba kila mtu mwingine yuko kwenye makosa ila wao tu. Tusiwe na roho ya Mafarisayo, acha tujikague sisi wenyewe na tuachilie Mungu aweze kutukagua, atuoneshe udhaifu wetu na yeye aweze kutusaidia, maana msaada wetu uko mkononi mwake. Ni yeye awezaye kutusaidia. Tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenzi jina lako Baba. Wewe ni Mungu na Mungu wetu, kila neno lako ni neno la kweli, kila neno ni amina. Asante Baba, na unatumia neno hilo Bwana kutunyosha, kutusaidia, kutugeuza Bwana kwa kila njia tufanyane nawe, kwa sababu wewe ni mfinyanzi nasi ni vyombo Bwana ambavyo unafinyanga. Mwishowe Bwana, ukiangalia vyombo hivyo uweze kujitazama ndani ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, ninaomba utusaidie. Hatuwezi kujisaidia, lakini kuna jambo tunaweza kufanya, na hilo ni kujisalimisha mbele yako ili kusudi uweze kufanyia kila mmoja wetu kazi. Tunaweza kuja kwenye madhabahu yako Baba, tujiachilie pale ili Roho Mtakatifu aweze kutugeuza na kutuponda atakavyo, tukijua kwamba unafanya hivyo Bwana, nia yako ikiwa ni kutukamilisha, tuweze kuwa ni watu ambao wanastahili, washindi katika kizazi hiki Baba, mashahidi wa wakati wa jioni. Mungu wetu ni asante. Tusamehe dhambi zetu na makosa na hatia. Unajua kila msaada anaohitaji kila ndugu na kila dada. Ninakusihi umkirimie kila msaada anaohitaji kwa jina la Yesu Kristo. Haribu mipango ya shetani ndani ya maisha ya kila mmoja wetu na utekeleze mapenzi yako makamilifu. Asante Baba, Na hata wale ambao pia wanateseka katika mwili ninawaombea, nikiomba uweze kuwaponya. Tusaidie kutafakari juu ya neno lako kila wakati, vile Daudi anafanya katika Zaburi. Pokea sifa na utukufu. Tunainua jina lako, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.